Jeuri, ndio.
Jeuri. Yeah.
Aache dharau, ndio. Na mheshimu mume wake.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Sister.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Ujambo?
Sijambo.
Kwa majina unaitwa nani?
Emi Mawenge.
Emi Mawenge.
Ndio.
Bana, nipo na Emi Mawenge. Vipi, umependeza kwanza?
Asante.
Upo pengine hapo kama shilingi ngapi?
Kiatu sio bei kubwa, 20,000.
20,000. Ya kipenzi.
Cha juu 18.
18 kipenzi.
Pensi 15.
15.
Kofia 25.
25. Kuna kitu cha ndani hapa. Sijui ni muunganiko wangu.
Sio hela kubwa, buku mbili tu.
Buku mbili.
Yeah.
Au sio kama jumla kama shilingi ngapi?
Jumla sala nyingi tu. 50,000 yenyewe ni ndefu.
50,000 yenyewe ni ndefu.
Haiwezi kafika.
Au sio? Vipi hiki kibegi kimechukua shilingi ngapi?
Kibegi 15 tu.
15.
Yeah.
Kwa tunaweka kama ngapi kuongeza kwenye 50,000 tunaongeza 15 ya kwa ngapi?
Piga hesabu mwenyewe maana hapo mimi hesabu.
Huwezi kufahamu. Au sio? Wewe ni mkaji wa wapi?
Mimi
Umekuja hapa kumtoa mke wa Kenny mtu safi. Ni nani yako ama ni familia kwa upande gani?
My sister. Mke wa Kenny ni my sister yani.
Sister.
Ndio.
Kidamdamu vile baba na mama ama vipi?
Hapana.
Hapana.
Mimi ni mtoto wa mjomba wake.
Mtoto wa mjomba.
Kivile tu ni mkubwa, inabidi nimuite dada.
Oho, lakini wewe ndo dada yake.
Ndio.
Au sio? Umekuja na surprise gani kwa niaba ya dada yako?
Hiyo ni siri bana, subiri. Muda wa kutoa zawadi pale utaiona, wewe subiri tu.
Maandalizi labda ya familia ni maandalizi gani?
Tunajua wenyewe. Hiyo siri yetu.
Unajua wenyewe. Hiyo siri yenu.
Nyinyi subirieni muda tu mtaona.
Yeah. Hivi ulianza kumuona bofu wako ilikuwa ni lini?
Nyinyi mnakuwa mbea sana, siwezi kusema.
Shida sio mbea, nataka nifahamu.
Sio mbea. Nifuate baadaye nakwambia.
Nikufuate baadaye.
Yeah.
Lakini mimi wengine unajua kama nataka nitoe kwenye mada, hivi mnaelewa? Ulianza kumuona bofu wako lini?
Nitakwambia niulize tu baadaye sherehe ikiisha.
Amna, nataka niongee nawe kwa sababu ukupata baadaye utakuwa ushakuwa na vibe fulani.
Hamna. Vibe nitakuwepo nayo ila ukiniuliza nitakujibu.
Au sio?
Yeah.
Kwa nini usongee muda huu?
Nitakujibu, wewe subiri, mambo ni mengi kichwani.
Mambo ni mengi kichwani.
Ndio.
Hata hauja boost hata kila kitu unasema mambo ni mengi.
Mimi kuboost siwezi, maana sitaki kunywa kama ndio pombe kama ndio nini. Sio vitu vyangu yani.
Sio vitu vyako. Au sio?
Yeah.
Vitu gani ambavyo waga unavipendelea sana ukija kwenye party kama na hizi?
Party kama na hizi. Soda na maji.
Soda na maji.
Yeah.
Kitu gani ambacho kinakuboga sana ukikiona kwenye party kama na hizi?
Pombe, sigara.
Pombe, sigara.
Ni vitu ambavyo sitaki.
Yeah. Tuwapishe wazee.
Ndio.
Tusogee, tuwapishe wazee. Kwa tuseme pombe na sigara ndo agope.
Ndio. Sivipendi kweli.
Vipi kwenye party ukiwa hakuna vibe utafanyeje?
Unajua kuna vibe? Si mimi mwenyewe nalianzisha. Kwani mpaka nasubiri watu waanze vibe? Mimi mwenyewe nalianzisha.
Kwa style gani?
Kwa style gani? Sina simama kuwekwa muziki na tikisika kidogo maana wengine watapata faraja tatikisika.
Kwa tuseme vibe tutegemee ndo tutalianzisha.
Sio mimi, maana vibe ilishaanza. Kwani mimi nilikuwepo mpaka
Hamna watu kule jao, kule hamna watu kule jao.
ishaanza.
Nishaanza.
Yeah.
Oh, au sio? Wacha niongee basi na dada yangu kumalizia kwa sababu amependeza sana. Vipi dada?
Safi.
Ujambo?
Sijambo.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Suzana.
Suzana. Mkaji wa wapi?
Wa
Umekuja kama nani labda kumtoa mke wa Kenny mtu safi?
Nimekuja kama dada yake.
Dada yake. Umekuja na surprise gani kwa niaba labda mdogo wako?
Surprise ni siri yangu. Muda uone.
Nataka nifahamu kwa sababu utaitoa muda wa zawadi watu wataiona. Kwa hiyo ungeniambia tu hapa nimekuja kwa sababu maana mimi nataka niondoke. Mimi sio mkaji wa hapa.
Nimekuja yani ni surprise yangu nataka nimfanyie mdogo wangu wa hiari.
Yeah.
Ndio.
Ni hela, nini, beseni, nini ama chochote.
Chochote. Chochote.
Kama ikiwemo nini?
Chochote tu.
Chochote tu. Au sio?
Chochote.
Hivi ulianza kumuona sijui niseme ni mume wa mdogo wako tutamhitaji?
Yani bwana mdogo.
Bwana mdogo. Ulianza kumuona bwana mdogo wako lini?
Ni kama miezi 3 hivi.
Miezi 3 uliopita.
Iliyopita.
Ulianza kumuonea sehemu gani labda akiwa na mdogo wako? So kumuona kawaida akiwa na mdogo wako.
Sijui, nilitambulishwa tu.
Ulitambulisho. Siku ambayo ulitambulishwa ilikuwa ni lini?
Ilikuwa mwezi wa 10. Mwezi wa 10. Tarehe ndo sikumbuki.
Mwezi wa 10.
Lakini ilikuwa mwezi wa 10.
Oh. Mwezi wa 10. Ndio alikuja kukutambulisha kuwa wewe hapa ndo mpenzi wangu.
Ndiyo, na anakaribia kunioa.
Ila mdogo anakaribia kumuoa. Ila unavyohisi labda mdogo wako alikuwa na mapenzi wangapi?
Alikuwa na mmoja tu, Kenny.
Kenny.
Ndiyo.
Yaani tuseme tuanzie mwezi wa 9 kurudi nyuma alikuwa hajawahi kutoka kwenye mahusiano na mwanaume yote yule.
Alikuwa ni huyo huyo Kenny huyo.
Kiukweli kabisa.
Kabisa yani.
Hata wale utotoni ongwa mbuto to nini?
Ni wewe Ken wa utotoni wa kila
Utotoni. Lakini ungeniambia mwezi wa 10 ndio ulianza kumuona.
Ndio nilitambulishwa. Na mtu anaongea ule mwezi ambao alitambulishwa.
Yeah.
Ndio.
So, dada yangu labda vipi maisha yako, umeolewa, umemaliza shule?
Nina mume na watoto watano.
Watoto watano. Watano.
Watano.
Hongera.
Asante.
Wa kwanza anaitwa nani labda?
Wa kwanza anaitwa Delase, wa pili anaitwa Jile, wa tatu Eliza, wa nne Malango, wa tano anaitwa John.
Yeah. Yeah. Malango. Au sio?
Ndio.
Kwa hiyo tuseme tukuite mama nani kwenye majina matano?
Mama D.
Mama D. Au sio? Bana wewe hapa ni Mama D. Vipi Mama D, ni kitu gani ambacho unakizingatia sana kwa siku ya leo?
Kupendeza.
Kupendeza.
Ndio.
Zawadi vipi hujazingatia?
Zawadi hiyo ni yani ni lazima, sio ombi.
Yeah.
Kwa sababu yani mimi ndo dada mtu kama unavyoniona,
Au sio?
Zawadi ni lazima.
Ni lazima. Kitu gani ambacho kinakuboaga ukifika kwenye pati kama na hizi ukikiona lazima uboeke?
Vijana wa ovyo.
Vijana wa ovyo.
Sipendagi vijana wenye makelele kwenye sherehe. Ushavuta bangi yako unaletea watu kwenye sherehe, sipendagi.
Upendagi. Yeah, au sio? Kitu gani ambacho waga usipokiona lazima utakifanya ili watu wapende?
Kucheza.
Kucheza. Kwa hiyo lazima utalisasamua pale.
Napenda sana kucheza. Ni lazima.
Ni lazima. Mbona hujavalia hata dela? Maana hapa ni nguo ya heshima.
Sasa mimi si dada mtu, tachezaji wakati mdogo wangu ndo anaolewa sana hivyo. Tacheza tu kiheshima kidogo.
Ila umesema utalisasambua.
Sio kusasambua kwa sababu mimi ni mwanamke kuolewa.
Mwanamke kuolewa.
Nikisasambua sana si nitakosa kabisa kote.
Hamna, kucheza sio kukosa ndoa.
Ni kukosa baba, kwa sababu mimi mume wangu ako Marekani, tunazingatia sana sasampa.
Kwa hiyo tuseme wale ndoa wasingomaza. Au sio? Mbona hujasema?
Si mimi siko singomaza, mimi ni mke wa mtu.
Mke wa mtu.
Sema tu mume wangu kidogo yupo Marekani, lakini anakujaga humu.
Yupo Marekani. Anakujaga. Na kwa unaona ukilisasambua nini mume wako hatojisikia vizuri. Lakini kusasambua sio mpaka utashikwa na mwanaume.
Hivyo vyote vile nitacheza tu kiustaarabu, kisi inatakiwa mimi nicheze, sitojiachia sana.
Kistaarabu. Yeah. Unaweza kujiachia mbele ya kamera kwa niaba ya kuonyesha watu unavyojua kucheza.
Hapana, hapana, siwezi.
Onyesha watu unavyojua kucheza.
Bila mziki siwezi.
Bila muziki. Ama ni play muziki mimi.
Hapana. Acha tu.
Niache au sio?
Ndiyo.
Kitu gani ambacho utamshauri mdogo wako kufuatana na ndoa yake ya leo?
Mdogo wangu nitamshauri apunguze marafiki.
Yeah.
Apunguze marafiki na amheshimie mume wake na azingatie ndoa yake.
Yeah.
Kwa sababu hapa anafuata kuolewa, akufuata maneno ya watu.
Azingatie ndoa yake. Maneno ya watu.
Ndiyo.
Of course. Unamjua mdogo wako vyema sana. Ni kitu gani ambacho akiacha ambacho asije nacho huko?
Kitu gani ambacho atakiacha?
Akiacha nini nyumbani cha nyumbani kwa asije nacho huko kwenye ndoa yake?
Kitu ambacho sijaelewa vizuri.
Yaani mdogo wako unamfahamu.
Ndiyo.
Ni kitu gani ambacho utamwambia asije nacho kwenye ndoa yake? Yaani kama ni vitu vya nyumbani aviache vya nyumbani nyumbani.
Aache jeuri, ndiyo.
Jeuri. Yeah.
Aache dharau, ndiyo. Na mheshimu mume wake. Mume akimwambia sitaki hiki azingatie.
Azingatie.
Akimwambia nataka hiki afate hivyo hivyo. Sitaki ukuwe na fulani, nataka ukuwe na fulani, ndo atafata hivyo.
Yeah. Oh, na okay poa.
Ndiyo.
Nimependa sana kwa muda wako.
Asante kaka.
Asante sana.
Haya.
Bana, nimechukua muda mdogo kwa niaba ya kupiga mastori na labda tuseme ni wa dada zake na wadogo zake wa upande wa kike, yani wadogo zake wa mke wa Ken Mtu Safi. Bana, endelea kwa kaza kwenye Sadi TV uzidi kupata updates kila itwayo leo.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.